Alikiba sasa wewe.
Kwa upande wangu mimi
Kuna Kevin John pia.
simuogopi. Taja mwingine. Taja wote, siwaogopi japokuwa wanaupiga lakini mimi siwaogopi. Safari mimi kiukweli sitaki kuongea sana. Unajua maneno ya mpira hayako hivi. Maneno ya mpira ni uwanjani. Umeelewa? Kama alivyosema yeye kwamba mimi siwezi kutaja kwa siwezi kuhofia kikosi chake. Si ni kweli sijawatoa wachezaji wangu, lakini kesho kama mtakuja mtaweza kuwaona, ila uwanjani vile vile watakuwepo siku kwa siku. Yeah.
Harmonize anasema hautapita na leo tunamuona hapa. Unamwambiaje?
Mnamtetemesha jamani.
Baki hapo kwanza cheke.
Kwanza.
Oh my God. Okay, nisikilize. Yeah.
Oya.
Nisikilize. Sitetemeki.
Ya.
Sitetemeki. Takachokifanya sisi ni mpira na burudani, na Harmonize ni msanii mwenzangu amekuja kusupport, ni kitu kizuri. Kwa hivyo unajua kuna vitisho vile, maneno ya kimpira hayo lazima yawepo. Ila yote atakayekaa mbele yangu mimi namtoboa.
Samatta, tumeona leo Harmonize amechelewa kufika mazoezini. Hii sio mbinu ambayo ni Alikiba kuleta figisu kwenye timu yako.
Alitoa udhuru mapema kwamba atachelewa kidogo, kwa hiyo sidhani kama kuna shida yoyote.
Mimi figisu gani? Mbona unataka kuleta unafiki? Oya jamani, asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.